Ndugu mtangazaji, kwanza kwa jina naitwa Mweri Hamsini, ni katibu wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma, katibu msaidizi wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma Dorefa. Pia ni katibu wa kamati ya mashindano ya ligi ya mkoa wa Dodoma mjini ya Dorefa. Kwa maana hiyo kikao cha leo kimekwenda vizuri, nashukuru, kilikuwa kikao kizuri na changamoto chache ambazo tayari kila mmoja alikuwa anataka kujua kutokana na mazingira halisi ya muda. Nashukuru wajumbe wa vilabu waliofika hapa wamejaribu kuhoji na kutaka kufahamu kwa nini ligi imechezwa kwa muda, kwa nini ligi itakuwa kwa muda mfupi kiasi hichi. Tukajaribu kutoa ufafanuzi sisi kama kamati ya mashindano ambayo tumepewa dhamana hii, lakini upande wa pili mimi kama katibu msaidizi wa chama cha mpira mkoa. Sababu kubwa zilizosababisha kuchelewa kwa ligi hii, kwanza tulikuwa katika mchakato wa kupata viongozi ambao tayari leo hii ndio tumepata dhamana kusimamia mpira huu. Kwa utaratibu kalenda zinaelekeza mpira ligi yetu ianze mwezi wa 8. Sasa nchi yetu muda huo ilikuwa ina changamoto za maradhi ya corona. Baada ya hapo zikaja changamoto za chaguzi kuu za kitaifa. Baada ya hapo na sisi kama vyama vya mpira tukawa na chaguzi ambazo tayari ndio zinahitaji viongozi wa madarakani. Sasa kipindi hichi ambacho tayari ndio muda wa mpira unatakiwa uchezwe, wale viongozi walikuwa katika madaraka muda wao umekwisha, kwa hiyo wakawa hawana mamlaka ya kutengeneza kamati ya aina yoyote wala ya kuendesha mpira mpaka pale walipofanya uchaguzi na ndio kupata viongozi na kutengeneza hizi kamati mbalimbali. Kwa hiyo uchaguzi ulifanyika nadhani mwezi wa 11, na ndani ya wiki mbili hizi zilizoisha uchaguzi, mwenyekiti kwa mamlaka aliyokuwa nayo akatengeneza kamati mbalimbali na sisi tukabahatika kupata kamati ya mashindano. Juzi tukapewa taarifa, jana tukakutana kamati ya mashindano, tukakaa kwa pamoja tukawafikiana kwanza tufanye nini, muda umekuwa mfupi tayari na mazingira haya kwa maelekezo yanatakiwa bingwa afike tarehe 31 liwe jina limekwenda TFF. Tunafanyaje? Ikaonekana tukae tushauriane, tuviitishe vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi hii ili tuweze kukaa kwa pamoja, tuamue pamoja ili tuweze kucheza mpira wetu. Nashukuru kwa hilo tulikubaliana, tukafanya hivyo, tukawaita vilabu. Leo hii kama ulivyoona vimeitikia hapa vilabu 21, tukaamini kweli tunapenda mpira. Katika vilabu 21 vilivyoitikia makubaliano yetu, wameridhia kucheza ligi, ingalau changamoto zilikuwa nyingi za maswali, kutaka kujua muda mdogo, timu zetu nyingi hazina wafadhili, sasa tutafanyaje ili tucheze mpira? Lakini tukajaribu kuongea na wao, mwisho wakaridhia, wakatuambia kwamba tayari jamani, kwa muda huu sisi tumeridhia kucheza mpira, ila tunaomba muda ujao nyinyi kama kamati tunawapa dhamana sasa mpira uchezwe katika kalenda halali, na sisi tumewaahidi na kukubali kwamba mpira wetu utaanza kwa muda ambao upo kikanuni, na kwa sababu ligi yetu inaendeshwa kikanuni na sheria. Kwa hiyo hilo tumekubaliana kwamba litachezwa katika utaratibu huo pindi ligi itakapokwisha. Kwa hiyo ligi yetu rasmi itaanza tarehe 14 kwa makubaliano tulikubaliana. Kwa maana hiyo fomu hizi zimeanza kuchukuliwa tokea leo tarehe 7, vilabu vimechukua fomu na mwisho wa kurudisha fomu utakuwa tarehe 11 ya mwezi huu wa 12. Uchambuzi wa fomu itakuwa tarehe 12 na baada ya hapo ligi kuanza itakuwa tarehe 14. Lakini ligi yetu itachezwa katika mfumo wa vituo ili kuokoa muda. Na kwa kuwa vilabu vyote hivi vimenihakikishia kwamba vitachukua fomu na vimenihakikishia vitaweka ushirikiano wa hali na mali ili wasiangushe jiji, kwamba tayari tumepewa thamani ya kuwa jiji. Sasa kama thamani ya kuwa jiji, ili wadau waone kwamba tayari sisi ambao tumetamani kuwa jiji tucheze mpira wenyewe wapate burudani. Kwa hiyo wameahidi kucheza mpira mzuri na wameahidi kufanya vizuri ndani ya huu muda ingalau mfupi, ili mwisho wa siku tupate bingwa kutuwakilisha mkoa wetu wa Dodoma mjini. Kwa hiyo kifupi ndio hayo
Tayari zimeingia timu 20.
21.
Sasa nyinyi matarajio yenu, je, ziweze kuongezeka zaidi ya timu hizo au kupungua?
Matarajio yetu sisi ni kuongezeka, kwa sababu tayari kuna baadhi ya timu zilikuwa wakati tunamaliza kikao zimepiga simu kwamba tutakuwa pamoja, lakini kipindi hiyo sisi tulikuwa tuna orodha 21. Yaani hii imekuja baada ya kikao kwisha. Kwa hiyo naamini kuongezeka kwa timu tunaweza tukapata zaidi ya timu 21. Lakini baada ya hapo tukipata timu 21, lengo letu ligi yetu tutaicheza kwa vituo tu ili tuweze kuicheza kwa wakati.
Sababu tayari jiji tuna viwanja vingi na hatuangalii zaidi mapato kwa kuwa muda ni mdogo, na kama alivyopita kuongea makamu mwenyekiti wangu kwamba tayari uwanja mkuu ambao tayari wa Jamhuri Stadium umesheheni mzigo mkubwa, una vilabu vingi vya ligi mbalimbali za juu ambazo unatumika wenyewe. Kwa hiyo sisi wajibu wetu lazima tucheze kwenye viwanja vya nje bila kujali mapato, ili tuweze kupata mabingwa wa kuwakilisha mkoa wetu.
Ukiangalia idadi ya kolamu yako ya timu ambazo zilizowasili leo hapa ni timu 21, si ndio?
Sahihi kabisa.
Tunahitaji kufahamu kwamba mtakuwa mnaweka kwa makundi makundi, yani kundi fulani mtakuwa na timu 4, timu 4, na ukiangalia idadi ya timu 21 zinakuwa bado hazijafikia idadi ya timu kuwa nne. Swali langu la kwanza. Na swali langu la pili, kuna baadhi ya timu zingine zinatoka wilaya nyingine. Hizi labda mmeziangalia changamoto labda za usafiri labda hivi mpaka wasili hapo?
Hayo yote tuliongelea kwenye kikao tukiwa pamoja, na uzuri makamu mwenyekiti kalielezea hilo, ila nami nitalisisitiza kwamba na wao wako tayari kuja kushiriki kwenye hilo. Uzuri mji wetu unaingilika njia zote. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, leo hii kaka, hata ukitaka kwenda Kondoa sasa hivi na kurudi kitu cha kawaida, kwa sababu mkeka mzee mpaka ndani. Kwa hiyo uwezo wa kufika kwa wakati upo, na ndio maana tumeweza kusema hizi ligi itachezwa tu kwa sababu maeneo yetu yanafikika kwa wakati wote, njia nzuri, miundombinu nzuri. Kwa hiyo hilo hatuna shaka juu ya hilo. Kwa maana swala zima la timu kuwa 21, na nimekuambia kwamba hapa zinaweza kaongezeka. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuongezeka kwake, ligi yetu itachezwa vile vile kama nilivyokuambia kwa vituo. Lazima tuweke vituo. Na kwa nini tunaweka vituo? Muda ndio utasababisha tuwe na vituo. Kwa sababu ukiangalia hapa tutacheza ligi kwa siku 20 tu. Ukitafuta kuanzia leo mpaka tunakoelekea. Kweli itakuwa ni ligi ambayo tayari itakuwa haitoi bingwa halisia, lakini kwa kukizi utaratibu lazima tufanye hivyo ili tupeleke bingwa kuwakilisha mkoa.